Wakazi wa eneo la Kipkaren katika kaunti hiyo wameandamana kulalamikia ongezeko la ajali katika barabara ya kutoka mjini Eldoret kwenda maeneo ya Ndalat.
Hii leo watu watatu ni majeruhi baada ya pikipiki kugongana na lori la kubeba taka.
Wadogo kwa wakubwa wakiwa wamejawa na ghadhabu waliandamana baada ya watu watatu wanaoishi hapa Kipkaren kugongwa na lori katika barabara hii. Wenyeji wanasema dereva wa lori alikuwa analiendesha kwa kasi kubwa mno.
Vile alikuwa anajaribu ku overtake, ikapush huyo jamaa mwenye alikuwa na pepa mama na mzee mwingine mpaka wakaanguka kwa barabara.
Shughuli za uchukuzi katika barabara hii ya kutoka Eldoret hadi Ndalat zilitatizwa kwa muda kwani waandamanaji walipiga kambi hapa.
Huyu sio mtu ya kwanza kukufa. Hapo ukienda kwa pumps, watu zaidi ya 4 walikufa. Kuna watu tulipata usiku gari iliwakanyaka na ikawacha.
Gari imeenda.
Sisi wenyewe tunajitoa hapa kupeleka watu hospitali ambao tuwajui ni wapi.
Accident imepatikana hapa saa hizi. Juzi ilipatikana pale. Pale juu mahali ile gari imefika huko. Accident ilipatikana. Kila wakati siku haiwezi pita kama accident haijafanyika, lakini hatujaona kaunti wakishughulika na hii maneno ya barabara.
Sasa wanataka mkandarasi wa barabara hii ajenge matuta. Kwa sasa wameweka matuta ili kuzuia ajali zaidi. Waandamanaji wameonya kuandaa maandamano wiki ijayo endapo serikali haitasikiza kilio chao. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.